Haya, punga mikono, punga mikono, kumpungia Mheshimiwa Mbowe. Punga mikono, punga mikono, punga mikono, punga mikono, punga mikono, punga mikono sasa, punga mikono. Haya, tusogee, tusogee wote, tusogee. Walioko kule tuje hivi, walioko kule tuje hivi. Tusogee mpaka, tusogee mpaka, tusogee mpaka, tusogea. Mstari hapa, hapa, tuweke mstari hapa. Askari, weke mstari hapa, hapa mstari. Wekeni mstari hapa. Sogeni mpaka hapa. Sogeni mpaka hapa. Hapa, hapa. Mpaka hapa. Askari, tuweke mstari hapa. Mstari hapa, tuje. Tuje wote, tuje wote mpaka hapa. Wa huku nyuma, huku nyuma tuje huku mbele. Sasa Mwamba Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndio anashuka. Basi nitaomba furaha ya watu wa Kabuku ndani. Akiwa anashuka tunampungia mikono kwa furaha. Weka mikono juu tumpungie mwenyekiti wetu.
Tuvushe kaka, tuvushe, tuvushe kaka Mbowe, tuvushe, tuvushe jimbo la Rais, tuvushe, tuvushe kamanda, tuvushe, tuvushe Mbowe, tuvushe, tuvushe kaka Mbowe, tuvushe, tuvushe
Haya, haya. Mheshimiwa Mbowe ndio anafika akiwa amefuatana na mwenyekiti wa kanda Godbless Lema. Mheshimiwa Mbowe ndio anawasili. Hebu nione mikono yenu basi ya furaha, mkipunga namna ile.
kamanda Mbowe, yalikukuta kaka, ulipambana nayo kutaka tuanguke.
Mheshimiwa Mbowe ndio huyo anafika, anawasili akiwa na mwenyekiti wa kanda Godbless Lema.
Yalikukuta kaka, ulipambana kutaka tuanguke.
Haya, nisikie furaha yenu watu wa Kabuku.
Ulipambana wote tukasimama
Haya, nisikie na nione furaha yenu watu wa Kabuku.
haki kaka, kesi mbalimbali zikakuweka jela.
Asante, asante, asante. Kabuku safi people, Kabuku people. Sasa niwaombe basi, naomba tuje huku mbele, na wale ambao mpo kule mbali, naomba nawapa dakika mbili. Watu wanamiminika. Naam, watu wanamiminika. Mlioko hivi naomba msogee. Mheshimiwa Freeman Mbowe, si mmemwona eh? Mmemwona Mheshimiwa Mbowe? Mmemwona Mheshimiwa Mbowe? Hebu nisikie vigelegele na miluzi na furaha. Njoni, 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 njoni huku mbele, njoni na wale kule wanaokuja, njoni, njoni, njoni. Asante, asante sana watu wa Kabuku, asante sana. Watu wengine waendelea kuja na kumiminika, asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu Kabuku, karibu Kabuku katika wilaya ya Handeni. Wanajiuliza huyo Mbowe ni nani? Wanasema ni yule aliyevaa kibarakashia. Atakuja mtamuona. Sawa jamani? Atakuja mtafanyaje? Mtamuona. Mheshimiwa, karibu sana Kabuku. Hii kata ina mambo mengi sana mwenyekiti. Tumefika mapema hapa na mwenyekiti wa mkoa, wote tumeongea na baadhi wameongea na viongozi wa kata, kaimu mwenyekiti wa kata ameongea. Mheshimiwa mwenyekiti, ikikupendeza utoe fursa ya hawa watu wafunguke mioyo yao. Kuna mambo mazito kweli ya watu kutekwa, kuuliwa, kupotea. Ni kamji kana mambo mazito kweli. Kwa hivyo, kwa sababu sisi tulishaongea na wewe pengine utatoa fursa hiyo bila kupoteza wakati, nimuite mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Godbless Lema aweze kuja kuzungumza na baadaye atakuita. Naomba makofi kwa mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Godbless Lema. Watu wa Kabuku, mumpokee mwenyekiti wa kanda.
Unaoipenda unaupenda wewe unao, nenda nasi.
Hamna noma msela wangu. Pamoja sana. Hainaga kwele cha langu. Haya. Peoples. Alafu okay. Tunaomba ni muhimu kwanza tukasikiza kero hapa, sio? Tunaomba basi watu wa kadhaa wapande, watu watatu wanne mara moja. Pandeni hapa juu mara moja. Kusema yale ili tusikie na mwenyekiti asikie, alafu baadaye tuweze kuanza kuongea. Wanyoshe mikono wanataka kupanda hapa juu.
Kama hamna, maana yake hakuna kero. Mzee karibu sana.
Narudia ile kero ambayo nilizungumza. Narudia tena kwamba wakati mbunge wetu Salu alipofika eneo hili tukafanya mkutano hapo, yeye aliulizwa na mheshimiwa au ndugu yangu kaka yangu anaitwa Soa. Soa akauliza akasema hivi, hapa Kabuku watu wengi wanauawa na wauaji tunawafahamu, lakini hawachukuliwi hatua. Sasa wewe mbunge utatusaidiaje? Tangu mwaka jana mpaka leo yule mbunge hajakuja kutoa jibu la hao wauaji. Bahati mbaya, rafiki yangu mpenzi, ndugu yangu anaitwa Hemedi Hanafi, alikuwa anatetea haki yake ya shamba lake. Yeye alikwenda akashinda kesi, aliporejea nyumbani akapigwa risasi akafa, tukamzika. Mungu amweke mahali pema peponi. Wauaji hawajachukuliwa hatua yoyote, na shamba lake yule mjane hata angalau kwenda angalau kumshika mkono kwamba pole kwa kupotelewa na mume wako, lakini walichokifanya ni kwenda kuweka kuteka eneo lake, kwamba yeye amenyang'anywa kipande cha shamba ambalo marehemu mume wake alishinda kesi. Jamani, ndugu mwenyekiti, hebu tu kwa swala kama hili unatusaidiaje? Asante sana.
Kabuku peoples. Watu ni kweli watu wanauawa? Serious. Ni mmoja, wawili, watatu au zaidi. Ndugu zangu, dhambi kubwa na mbaya kuliko zote duniani ni uoga. Uoga. Sikiliza Kabuku. Sikiliza kwa makini sana. Kwanza hapa hamna mbunge. Hapa kuna boya. Hamna mbunge hapa. Mbunge, mnajua mbunge yenyewe? Mbunge, acheni mazoea ya ajabu yenyewe, tutawapiga vitasa mimi. Hapa hakuna nini? Mbunge, sikiliza. Sikiliza. Mbunge ni nini ama ni nani? Mbunge ni mtu ambaye atakuwa tayari kupigwa risasi ama kwenda jela kwa niaba ya wananchi wake. Nyie wote mlipaswa kuwa bungeni, wote nyie. Lakini hatuwezi kuwa na bunge la watu milioni 64. Miongoni mwetu tunamchagua mtu mmoja ambaye anakwenda kuwakilisha mawazo yetu, mambo yetu, mitazamo yetu na masuala yanayohusu maendeleo na maisha yetu. Huyo mtu akisikia kuna mwananchi ana shida, huyo mtu anatakiwa kuacha kila kitu kuja kupigania ile shida ya mwananchi. Ndio sababu mbunge anaitwa mwakilishi wa wananchi. Sasa hao walioiba kura wakaenda bungeni ni maboya, kwa sababu boya alijui linataka kuzama ama linataka kuelea. Hawa wanawakilisha serikali. Ndio maana mnaposema mmeuawa, sijasikia hata kelele moja kutoka kwa viongozi wenu. Maana yake nyie mnatazamwa kama kuku kabisa. Hakuna adhabu kubwa kabisa ama jambo kubwa kabisa duniani ambalo linamsibu binadamu huwa ni mauti, kwa sababu mauti yanamtengeneza binadamu na ardhi hii. Kwa maana yake ni kwamba unaweza ukasamehe watu wakivunja nyumba mlango, Ila huwezi kulala kama mwakilishi wa wananchi kama katika eneo lako kuna watu wanauawa. Na mkiendelea kuwa waoga, mnasubiri mikutano ya hadhara ije mtoe taarifa za kuuawa, kesho ni zamu yako, kesho ni zamu yako. Dhambi yoyote ama ubaya wowote unaofanyika mbele ya macho yako alafu ukafumba macho, kuna siku utafanyika kwa mtoto wako na wengine watafumba macho. Mzee ameongea hapa, nimemsikia. Ndugu zangu, mimi nimekuwa waziri kivuli wa mambo ya ndani kwa miaka 10 nilipokuwa mbunge wa Arusha mjini. Nafahamu sana mambo ya mauaji nchini. Watu wameuawa sana nchini. Nimegombana sana na polisi. Ni mbunge peke yake ambaye nimekwenda lock up zaidi ya mara 150. Ni mbunge peke yake ambaye nimepitia mateso mengi sana. Mwenyekiti hapa naye kapitia mateso mengi sana. Mheshimiwa Lissu naye kapitia mateso mengi sana. Huyu hapa anasema mpaka tukatoroka. Mimi 2020 nilikimbia nchi. Lakini nimekimbia nchi nikiwa na ofa ya kupewa pesa na Magufuli, kazi na Magufuli. Nimekimbia nchi nikiwa na deni kubwa, nikakimbilia Canada. Sikukimbia kwa sababu nilikuwa sina kazi, nilitakiwa nikubaliane na Magufuli, na ningekubaliana na Magufuli mimi ningekuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi Arusha mjini. Nilikataa kuwa blue band kwenye shelf. Tumekaa huko na mwenyekiti akakimbia nchi, akakimbilia Dubai wakati wa ukatili wa Magufuli. Mheshimiwa Lissu akakimbilia Ubelgiji, tena kwa msaada wa ubalozi wa Ujerumani. Mimi nikakamatwa Kenya, nikatetewa na taasisi za kimataifa, baadaye nikaenda kupata hifadhi ya kisiasa Canada. Tumerudi, tunaendelea kupigana vita hii, tunagombana na watawala. Mimi adui yangu sio balozi wa nyumba kumi kumi, sio mbunge. Mimi nakuja hapa kumsema Samia Majaliwa, IGP, mkurugenzi wa usalama wa taifa. Sisemi hayo mambo kwa sababu mtoto wangu ametekwa. Mtoto wangu hayuko nchi, wala mke wangu. Niko hapa kusema kwa ajili yenu. Naona nchi hii wananchi bado mnakuwa waoga, mnatusimulia mnavyouawa, hatuoni maandamano ya kupinga mauaji. Watanzania msaidiweje? Mnavunja sana watu moyo. Laiti mngelijua hii kazi ni ngumu sana tunaofanya. Kuna saa unafikiria kukata tamaa kabisa. Watu ambao nchi wamekufa ni wengi. Kipindi cha Magufuli maiti zilikuwa zinaokotwa pembezoni mwa bahari. Watu walikuwa wanaokotwa mto Rufiji. Watu wameuawa Kibiti, Mkuranga, wapi, wengi. Maiti zinaokotwa, mnaona kwenye taarifa habari, mnaona kwenye magazeti. Badala ya kuchukia, msikia hasira, kuna mwenzako ameuawa, mnakalia kucheza mpira kwa mashabiki wa Yanga na Simba na kubeti. Nchi gani? Kwamba paka ana thamani Ulaya kuliko binadamu alivyo na thamani nchi. Hatujasikia maandamano Kabuku, hatujaona ushirika wenu. Sasa ukiona mwenzako anauawa ukafikiri wewe uko salama, kesho utauawa, kwa sababu kupiga kelele yule wa kwanza alivyouawa. Hadi unajiuliza hii nchi aliyeiloga ni nani? Watu waoga. Nimepita juu na mwenyekiti kwenye ndege sasa hivi, unaangalia Tanga ilivyo, unaangalia ardhi ya Tanga, alafu unaona wananchi wa Tanga walivyo maskini, Unaona kuna shamba zaidi ya eka milioni 5 liko wazi, alafu unaona chini kuna nyumba ya majani kwenye eneo ambalo kila kitu kinaota, matunda yote yanaota, mbaazi inaota, mahindi yanaota, maharage yanaota, nyanya zinaota, machungwa yanaota, limao linaota, pilipili zinaota, na mna bandari Tanga mjini, mna bandari Tanga mjini, mna mbuga ya Saadani, mna mapango ya Amboni, halafu nyie ni katika mkoa wenye rasilimali nyingi kuliko mkoa wote, lakini ndio mkoa wenye maskini wengi. Na CCM wanawaita Waswahili si kwa sababu ya kabila lenu, kwa sababu wanawadharau. Alafu ndio mkoa wenye mashabiki wengi kwa wa CCM. Unakuta nyumba ya mbao ya fito imeezekwa na udongo, unaona kuna bendera CCM. Huyu unamsaidiaje? Unapompeleke Mirembe. People, Tanga tuwasaidieje? Tanga tuwasaidieje? Mtoto wangu people, mtoto wangu siku moja alisikia anawatetea Panya Road wanakuuawa kabisa. Mtoto wangu, niko kwenye mtandao unaitwa Clubhouse, akasikia anatetea Panya Road wanavyouawa Dar es Salaam. Nafikiri nilikuwa naongea na waziri mmoja, na baadaye naongea kwenye mtandao na tweets, akaniambia hivi, baba, kaambia yeye,
Tajiri, hongera, lakini kwa kwambia nani hiyo bana itoe, maana watu wanataka clean feed, watu wanataka clean feed, watu wanataka clean feed.
fanya hii kazi polepole.
Toa hiyo bana inayopita hapo chini.
Kaambia kwa nini? Hao watoto ambao wameuawa wana wazazi?
Itoe, maana watu wanataka
Ndio. Wana kanisani kwao?
itoe hiyo inayopita chini, hiyo bana hiyo inayopita chini kwenye line.
Ndio. Ama misikitini kwao? Ndio. Kuna mashehe na wachungaji wanajua hizo familia? Ndio. Wana anko zao?
Hiyo animation itoe kwa sababu watu wanatoa clean feed.
Ndio. Wana nephew zao? Ndio. Wana shangazi zao? Ndio. Kama shangazi zao hawaandamani,
Yaani majina, yani itoe kabisa, isipite majina hapo.
baba zao wadogo waandamani, mashehe wao na wachungaji wao kanisani na misikitini hawasemi, unafikiri Watanzania wako tayari?
Yaani itoe kabisa hiyo animation.
Nenda polepole, ama subiri kwanza, acha hii kazi mpaka watu wapate akili. Nikamwambia mama yake, unamfundisha mtoto uoga. Akaniambia hata mimi ndo nasikia anaongea hapa, nasikia anaongea hapa. Kwa sababu unajiuliza, wale watu ambao mnaziki sana na mmefanya maskini sana ndio wale watu ambao mnabeba bendera ya chama ambacho kimewafanya kuwa maskini. Huu mkoa una mawaziri watano, mawaziri watatu kamili na manaibu waziri, lakini ndio mkoa unaongoza kwa watu kuwa maskini. Unapita hapa barabarani Kabuku ama Mkata, nyuma yake kuna mashamba zaidi ya eka mamilioni, hayana kitu, kimeota juu. Unakuta kijana wa Kitanga anauza mayai na karanga, kwa baba yake ana shamba eka 1000. Kwamba tumekosa mipango ya kiuchumi ya kukopesha watu mikopo ya kimkakati. Naposema mikopo ya kimkakati, mikopo ya kilimo huwa ukopi Januari unalipa Februari. Kwa mfano, unataka kulima machungwa, serikali itakiwa ina sera, mikopo yote ya kilimo cha kimkakati unaanza kulipa mkopo baada ya miaka 5 toka siku uliyochukua. Na ndio hivyo mataifa yote yameinua wakulima. Ukinipa leo mimi milioni 100 nikapanda machungwa ambayo yanakuwa baada ya miaka 5, ukaniambia nianze kulipa mkopo Februari mwezi wa pili, mimi nitakufa. Chungwa halijatoka hata kuchungulia ardhi, natakiwa nianze kulipa mkopo. Lakini ukinipa mimi milioni 100 nipande machungwa alafu nianze kulipa mkopo wangu baada ya miaka 7, yale machungwa yatakuwa yamekuwa yanauzwa, nitalipa mkopo wangu bila presha. Serikali makini inatengeneza mfumo wa sera hizo. Lakini nyie watu wa Tanga mna ardhi hamlimi. People, kausha damu naijua mama. Mna ardhi lakini hamlimi. Vijana wenu wako barabarani. Unapita barabarani unaona kijana anakukimbizia kuku hivi. Baba yake ana shamba eka 1000, mjomba wake ana shamba eka 2000,
Mahali ambako ukipanda mazao yanaota bila mbolea. Kijana wa Tanga anauza karanga, unakuta baba mtu mzima anachonga vigoda barabarani. Ndugu zangu, hii ardhi hii wakipewa Israeli miaka 3, Israeli ina hapa Tanga panakuwa zaidi ya New York, zaidi ya New York. Alafu mmekuwa masikini na mmefanywa masikini mpaka mnafikiri umaskini umeumbwa. Mnafikiri umaskini riziki uliopangiwa na Mungu. Mungu hawezi kukuumba kwa mfano wake alafu riziki yake kwake ikawa ni umaskini. Umaskini ni mkakati wa watawala kushindwa kutawala. Tunatawaliwa na wajinga. Na nikisema CCM ni wajinga, si watukani, nataja sifa yao hadharani kwa sauti kubwa. CCM ni wajinga. Hali ni mbaya sana Tanga. Sasa sisi tumekuja leo, huu mkutano wa pili, tuna mikutano minne baadaye na mwisho tunafungia mkutano Tanga. Naomba nisichukue muda mrefu. Ni mikutano ya kimkakati ya kuwafikia Tanga kila eneo, na mwenyekiti wetu amesema tunaenda kureverse ratiba. Tukimaliza hii ziara mpaka na Arusha na Kilimanjaro, tutarudi mkoa wa Tanga kipekee. Tutacharaza hapa, mama atalegea, Majaliwa atalegea, wote tutawalegeza, tutachapa vibaya sana hapa. Sasa ndugu zangu, kwa sababu ya muda na tuna mikutano mingine Pangani miwili na baadaye mmoja umebaki, alafu Tanga mjini, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti aje aseme pamoja nami. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana.
Njaa siwezi karanga,
Oe hae
shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
niko tayari kulipa.
Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Niko njaa hata siwezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala,
Asante sana. Wakati nikikagua hotuba yangu na nyaraka zangu, nilitamani msikie huo wimbo. Kwa hiyo DJ, ninaomba urudie tena huo wimbo, ni maneno ya msingi sana.
niko njaa hata siwezi karanga,
Hebu zuie hapo. Anasema niko na njaa, siwezi hata karanga. Hebu endelea,
shagala bagala, niko tayari shagala, niko njaa hata siwezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
anza upya, anza upya.
Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Asante. Anasema hata simama maovu ya kinini? Maovu ya kitawala. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kabuku, huo wimbo napenda kutanguliza hotuba yangu kwa Kwa sababu ndio sababu tuko hapa. Na tumekuja na hapa, tumekuja Kabuku kuzungumza na Watanzania wote,
Usiweke chochote kwenye animation. Usiweke chochote.
wa CCM, wa Chadema, polisi, walimu, wanafunzi.
Usiweke.
Tuulizane swali moja la msingi. Tuko tayari kusimama maovu yakitawala? Yaani sisi tuzungumze sio kama Chadema na CCM, tuzungumze kama Watanzania. Tuko tayari kusimama uonevu ukiendelea, ufisadi ukiendelea, maovu yakitawala? Kwa hiyo ndio sababu tunafanya siasa. Na ndugu zangu wa Kabuku ambao ni sehemu ya Tanga, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba leo tunazungumza Kabuku, kwenye mkoa wenye neema nyingi sana, mkoa wa Tanga, mkoa ambao ardhi yake yote kwa 100% inalimika, kwa mkoa ambao kihistoria haujawahi kuwa na ukame. Au umeshasikia ukame Tanga? Niwaulize nyie watu wa Tanga, kuna ukame mkoa wa Tanga? Upo? Sasa nasema Tanga alivyoongea Lema, na mimi narudia, ni mkoa wenye neema sana, lakini ni mkoa ambao kwa kiwango kikubwa umekubali. Sasa wajua kuna watu wameshatoa asubuhi, wana shida kweli, na bado kuna shida. Sasa askari, kwa sababu mkutano ni wangu na nisingependa kusumbuliwa, ningewaomba mumthibiti yule askari, ningeomba mumthibiti yule ili mkutano uwe na amani, tumalize tuondoke, kwa sababu tunahitaji utulivu kwenye mkutano. Nitakapomaliza kazi hiyo nitaendelea na hotuba yangu. Unampita mama, umempita hujui, huyo hapo kushoto kwako. Ehe. Mwambie akae atulie tu, wewe bana naye pembeni atulie, si hatuna shida naye. Ila atulie, mkutano uendelee. Peoples. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanga, kwa sababu tuna mikutano mengi kwa siku ya leo, tutazungumza kwa muda sio mrefu sana, kisha mturuhusu tuondoke kwenda Pangani. Peoples. Ni hivi, mkoa wa Tanga una majimbo 12 ya uchaguzi. 12. Na katika majimbo 12 ya uchaguzi, Chama cha Mapinduzi, chama ambacho mikoa mingine tunaamini kimechangia sana kuchelewesha maendeleo ya nchi yetu, kinaongoza majimbo 12. Mwaka 2015 kwenye uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, mkoa wa Arusha Ambao pamoja na Kilimanjaro, Manyara na Tanga tunaunda kanda ya kaskazini. Katika majimbo 7 ya uchaguzi, Arusha, wapinzani chini ya tiketi ya Ukawa, umoja wa vyama vya Chadema, CUF, NCCR na NLD, tulishinda viti 6 katika majimbo 7 ya mkoa wa Arusha. Mkoa wa Kilimanjaro, katika majimbo 9 ya mkoa wa Kilimanjaro, umoja wetu wa upinzani wa Ukawa ulishinda majimbo 7, tukawaachia CCM mawili. Yaani Arusha wamemwachia CCM jimbo moja kati ya majimbo 7. Kilimanjaro tukawaachia mawili kati ya majimbo 9. Tanga ni mkoa mkubwa, majimbo 12 yote mkawapa CCM. Sasa unajiuliza, hawa waliowapokea CCM kuwakumbatia na kuweka ndoa ya mkeka. Mama, mnacheka, msicheke. Wana furaha kiasi gani? Wana maendeleo kiasi gani? Maisha yao yamesimama kiasi gani? Ndio sababu leo tuko Kabuku tuyazungumze. Ndugu zangu wa Kabuku, mnakumbuka wakati wa utawala wa Magufuli kuanzia mwaka 2016 mikutano ya vyama vya siasa ilipigwa marufuku. Kweli si kweli? Na nina hakika hata ninyi hapa kwenu hamjawahi kuona mkutano wa chama cha siasa kwa miaka mingi. Uongo kweli? Sasa maana yake ni nini? Kwamba mtawala rais, kinyume cha katiba ya nchi, kinyume cha sheria za nchi, anafanya maamuzi binafsi ya kuvunja katiba, ya kuvunja sheria. Vyama vya siasa vina ruksa ya kikatiba na vina sheria inayosimamia mikutano ya vyama vya siasa, sheria namba 5 ya mwaka 92. Anatoka rais kwa kiburi chake anaamua kuvunja, na Watanzania wote wanakaa kimya kwamba bwana mkubwa kashaamua, basi kaamua yeye mwenye mamlaka na majeshi na mapolisi wa kwake. Na wakumbusha ndugu zangu wa Kabuku, siasa ni maisha yenu. Anapotokea binadamu, awe wa Chadema, awe wa CCM, awe wa CUF, awe Mkristo, awe Muislamu, akakuzuia wewe usifanye shughuli za kisiasa, huyu anakufanya mtumwa. Kwa sababu gani nasema maneno haya? Siasa ni maisha yetu. Yaani siasa na wanasiasa ndio wanaoamua wewe ulipe kodi kiasi gani. Siasa na wanasiasa ndio wanaoamua wewe uwe na maji safi na salama ya kunywa ama uendelee kunywa maji ya vidimbwi. Siasa na wanasiasa ndio wanaamua mtembee barabara ya lami ama muendelee kula vumbi. Wanasiasa ndio wanaamua watoto wenu wasome shule za namna gani na wasome nini shuleni. Uongo jamani? Wanasiasa ndio wanaamua mama zetu wajifungulie chini, wajifungulie kitandani, tuwe na umeme ama tuwe na nini. Kwa hiyo siasa ni maisha yetu. Mtu anapokuambia kwa miaka 6 usizungumze siasa, huyo amekufanya mtumwa wake. Na bahati mbaya kwa katiba nchi, rais wa Tanzania madaraka kama Mungu, hagusiki, hashtakiki. Mkisikia tunapiga kelele tubadilishe katiba, rais wa nchi hii ana madaraka kama Mungu. Kwanza sheria inamlinda, Rais hata akiamua uwa kijiji chote cha Kabuku nitauawa na ashtakiwi akiwa madarakani wala akitoka madarakani. Sheria ya kihuni kabisa kwamba nchi hii rais yuko juu ya madaraka, ana uwezo wa kukufanya chochote. Kamata Mbowe, weka ndani. Mzee, nilikamatwa miezi 8. Sijui mnanielewa. Wakati wa Magufuli sheria ilikuwa inasema rais hawezi kushtakiwa kwa kosa lolote anapokuwa madarakani na hata anapomaliza madaraka. Hiyo sheria mpaka leo ipo. Magufuli kwa sababu alikuwa anataka kucontrol kila kitu, akaongeza sheria. Na sisi tukiwa bungeni tukapiga tukalalamika. Magufuli akasema wacha mimi kuanzia sasa makamu wangu wa rais asishtakiwe, waziri mkuu asishtakiwe kokote, spika wa bunge asishtakiwe popote, jaji mkuu hashtakiwi popote, naibu spika hashtakiwi popote. Kwa hiyo leo watumishi hawa wakubwa wanaosimamia maisha yetu, hata wafanye maamuzi ya kihuni namna gani ndani ya bunge, ndani ya mahakama na ndani ya serikali, hawawezi kushtakiwa. Ukisikia Chadema tunapiga kelele tubadilishe katiba, kuna mambo ya ovyo. Kwenye mataifa mengine hawaruhusu ujinga kama huu. Rais akifanya makosa ya makusudi akiwa madarakani anashtakiwa kama kibaka mwingine yoyote anayeweza kuiba kuku ya mwananchi. Maana yake ni kwamba inaleta nidhamu ya uongozi, kwamba unapokuwa uongozi wakati wote unahakikisha kwamba maamuzi yako ni sahihi na ni maamuzi ya haki. Peoples, nyie watu wa Kabuku mnaniangalia kama mna hasira fulani hivi, mmekasirika ama ndio mlivyo mnasikiliza kwa makini? Mnanielewa lakini? Au kama mnielewi mimi pande zangu chopa nisepe, maana na mmekaa mnaniangalia kama mnanichukia fulani hivi. Sasa ya Magufuli yamepita. Taifa hili lilipita kwenye maumivu makubwa. Watu wakajawa uoga, uongo jamani. Watu wakafungwa midomo, midomo ilishonwa. Watu waliumizwa, waliteswa, vyama vya upinzani, wananchi wa kawaida, wanaharakati, hata wanasisi mwenyewe ndani mwao waliteswa. Mwishoni Mwenyezi Mungu akafanya maamuzi. Hayo hatuwezi kuyahoji, kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo Mungu akatuamulia kesi, kwa sababu Magufuli kabla ya kwenda kwenye uchaguzi wa 2025 alianza chokochoko bungeni. Sisi tukiwa bungeni, anasimama mbunge anasema, Mheshimiwa Spika, huyu Magufuli rais wetu ni mtu wa kipekee kabisa, hana mfano. Hivi Magufuli akiondoka tutapata wapi kiongozi mwingine kama yeye? Unaona? Yaani hoja inajengwa kimkakati. Unaona anaongea mbunge kesi wa kule Nkasi Rukwa, unafikiri ni bahati mbaya, kumbe ameshatengenezwa kaongee hivi. Spika naye anadakia Ndugai. Ndio. Nasema hey, huyu tutamwambia aendelee kuwepo atake asitake. Hamkusikia je? Kama vile wao ni Mungu. Tukaenda kwenye uchaguzi, we kufa tukufa, lakini cha mtema kuni tulikipata. Pindua matokeo Mbowe bunge, hakuna kurudi Mbowe bungeni wala mpinzani yoyote. Kaambia bwana mkubwa, madamu umeamua na mapolisi hawa wameamua kukusaidia kuiba kura. Unajua mapolisi nyie? Nyie makamanda nyie noma sana ise. Hawa jamaa noma sana. CCM bila hawa tunawatandika asubuhi misa ya kwanza. Uongo kweli? Lakini hawa hawakawii kubeba mabomu ya machozi, kubeba magari ya washawasha.
Angalieni askari wetu, mtakosa ufalme wa mbinguni. Mnabeba dhambi za wezi. Mwizi wa kura na mwizi wa pesa wote ni nani? Si wezi jamani. Sasa askari wetu, ninyi mmekula kiapo cha kulinda raia na mali zao. Kura ni mali za raia hawa. Kwa nini askari badala ya kulinda kura za watu hawa zikaamue nani kiongozi, mnawasaidia wezi kuiba kura zao? Alafu ninyi mmekula kiapo. Angalieni. Haya. Vyama vikaumizwa. Vyama vya upinzani vilikuwa 19 vimekwisha vyote. Chama kimebaki kimesimama leo ni Chadema. Kwa hiyo siasa ya Tanzania leo, ukizungumza siasa ya Tanzania upande wa bara ni Chadema na CCM. Uongo kweli? Ukienda Zanzibar kule kuna CCM na ACT. Sasa ndugu zangu, kwa sababu tumeshakubali maisha ni siasa na siasa ni maisha, lazima mkate shauri. Mnasimama na CCM ama mnasimama na Chadema, ama mnaamua kukaa kimya muendelee kukubali fimbo na dhoruba. Wanasema ukiidharau siasa utaikuta kwenye bei ya sembe, utaikuta kwenye bei ya mafuta, utaikuta kwenye bei ya nyama, utaikuta kwenye malipo unalipo mwanao shuleni. Mkoa mzima wa Manyara nimetoka, serikali inasema elimu ni bure, lakini mkoa mzima wazazi wanachangia elimu ya watoto wao mkoa wa Manyara, aidha kwa chakula ama kulipa wapishi, kulipa walinzi, pesa za mitihani. Huku Tanga hiyo kitu ipo? Mungu wangu, na kwenu ipo? Haya, maisha yamekuwa ya gharama kubwa. Hii gharama ya maisha sio mapenzi ya Mungu, ni serikali iliyoko madarakani inapandisha kodi, wananchi mnaumia. Na wale walioko madarakani, serikali ikinunua gari moja ya mkuu wa mkoa ni milioni 500. Milioni mia ngapi? Gari ya mtu huyu? Jaribu kufikiria, serikali yetu katika bajeti ya mwaka huu imetenga zaidi ya shilingi bilioni zaidi ya 900 kununua magari ya viongozi. Nasikia hiyo 900 nafikiri ni hela ya serikali, ni hela yenu. Serikali inaendeshwa kwa kodi zenu. Ninyi wananchi ni masikini kwa sababu gharama za maisha zimekuwa juu, pesa kidogo haiwatoshi kwenye maisha. Kipato kiko pale pale, gharama maisha imepanda. Uongo? Ukinunua mfuko mmoja wa simenti shilingi ngapi mnalipa? Ngapi? 17. Maeneo mengine unakuta 22 mpaka 28 kule Kagera. Kwenye kila mfuko wa simenti ukinunua, serikali tayari na kodi yake ambayo haipungui shilingi 7,000. Ukinunua chumvi kodi, ukinunua luku ya umeme kodi, ukinunua mtumba kuna kodi, ukinunua muda wa mazungumzo kuna kodi, na tozo juu. Na nyewe wanaume subiri, inakuja kodi ya ndevu. Mnacheka badala ya kulia mnacheka. Una mzee una ndevu nyingi wewe. Peoples. Sasa Mbowe amekuja leo Kabuku. Nachowaomba wananchi wa Kabuku tujipange. Ukiachia chama kimoja kikatawala peke yake, kinalala usingizi, kinasahau wananchi. Ili Chama cha Mapinduzi au Chadema ama chama chochote kiweze kupata ushindani, ni lazima tujenge chama kingine chenye nguvu cha upinzani. Chadema ilifanya kazi nchi nzima. Wakati huo tukiamini mkoa wa Tanga umeshikwa na chama partner wetu wa CUF, tulikuwa wote Ukawa. Sakafu imeuawa. Kwanza waliingiziwa mgogoro, ikatawanyika vipande viwili.
Kipande kimoja marehemu Maalim Seif, kipande kingine Lipumba. Simlisikia jamani? Ule mgogoro ukaua chama cha CUF. Maalim, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, akaenda akajiunga na chama cha ACT, ndio kimebaki Zanzibar. Huku bara ile nguvu ya CUF haipo. Kwa hiyo Chadema tumeona sasa kama ilivyokuwa mikoa mingine, tuingize miguu miwili mkoa wa Tanga, ama zao ama zetu. Kama Kilimanjaro tuliweza kushinda majimbo 7 kati ya 9, Arusha tukashinda majimbo 6 kati ya 7, Kilimanjaro kati ya 9, Tanga mna majimbo 12, ili kuleta nidhamu ya uongozi. Uchaguzi unaokuja mwaka ujao, tunataka lazima mkoa wa Tanga tugawane haya majimbo. Hatutaki kukamata yote Chadema, hapana. Angalau tuachie 4 au akizidi sana 5, majimbo 7 tuondoke nayo, kwa sababu majimbo 7 hayo maana yake ni nini? Yanakwenda kuwa sauti ya wananchi. Chama hiki sio cha Mbowe, hiki ni chama cha wananchi, limejenga chama chenu. Leo chama hiki kimekuwa nchi nzima. Samia anajua, Majaliwa anajua. Ninyi wananchi wa Tanga, msikiangalie Chadema kwa sura ya Mbowe, kiangalieni Chadema kwa mambo ambayo anakisimamia. Chama hiki kina misingi minne. Msingi wa kwanza, haki. Haki kwa watu wote, haki kwa watoto, haki kwa wamama, haki kwa wababa, haki ya kuabudu, haki ya kila mmoja aheshimiwe kwa nafasi yake. Nani miongoni mwenu watu wazuri wa Kabuku asiyependa haki? Yupo? Na swali la pili, CCM kuna haki? CCM kuna haki? Haya, kumbe mna majibu. Msingi wa pili wa chama chetu hiki, chama chenu, uhuru wa watu. Ndani ya serikali ya CCM watu wamebanwa kila mahali, michango kila mahali, manunguniko kila mahali, uonevu kila mahali, viposhoposho, sijui hivi michango michango, mtendaji wa kata na kuzonga, wa kijiji na kuzonga. Uongo jamani? Tunataka tujenge taifa la watu huru wenye furaha. Tatu, ni chama ambacho kina msingi wa kuamini viongozi wa watu wapatikane kwa kura za wengi kwenye chaguzi zilizokuwa huru na haki. Ninyi wote watu wa Tanga ni mashahidi. CCM nimesema bila polisi na wizi wa kura hawatoboi. Uongo kweli? Jambo la mwisho, chama hiki kinaamini katika maendeleo ya watu na sio maendeleo ya vitu. Maendeleo ya watu ni pamoja na kipato cha uhakika cha wananchi, ili waweze kuendesha maisha yao na familia katika hali ambayo ni njema na hali ambayo ina ustawi. Mipango mizuri ya uchumi, ulinzi wa rasilimali za nchi. Serikali ya CCM leo imegawa bandari zote kwa Waarabu wa Dubai. Bandari zilijengwa na wakoloni wa Jerumani kabla ya vita ya pili ya dunia, kabla ya vita ya kwanza ya dunia. Bandari ya Dar es Salaam imejengwa kuanzia mwaka 1890. Leo CCM inakuja kukabidhi bandari ya Dar es Salaam kama utani, kwa mkataba usio na kikomo, kwa malipo ambayo hayaeleweki. Wamekabidhi bandari zote za bara, ya Tanga, ya Dar es Salaam, ya Mtwara, ya Lindi, ya Kilwa. Serikali hii inagawa mbuga za wanyama kule Loliondo. Wamehamisha Waarabu wa Masai Ngorongoro, wamepelekwa Handeni ili mbuga zile wakawape wazungu, wakawape Waarabu mbuga za Loliondo. Nchi hii dhahabu ikionekana ni ya wananchi wa kawaida, wachimbaji wadogo wadogo. Ikionekana ni nyingi, wanahamisha wadogo wadogo, wanaingizwa Wachina.
Nchi CCM anatufanyizia kama ash. Afu na nyewe wavumilivu washikaji. Lakini nikiangalia watu wenyewe ndugu zangu wa Kabuku, watu waoga waoga sana mimi. Kwa hiyo inawezekana hapa mmethibitiwa kweli kweli. Ndio, umethibitiwa na nani mamangu? Mume wako au umethibitiwa na balozi? Sasa hebu viongozi wangu njoni hapa, viongozi wa hapa wa hapa wa hapa, hebu njoni hapa niwaangalie kwanza. Maana yake ni nini? Hii kazi sio Mbowe, hii kazi yenu. Tunataka tukapate wenye vichwa mitaa wawe na sauti. Kama tunaunda serikali ya kijiji, tuchanganye wa Chadema, wa CCM na hata chama kingine, ili asitokee mmoja akawaonea wananchi. Tukiwaachia CCM peke yao wanawaonea wananchi. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo kila serikali ya kijiji katika wilaya hii ya Handeni lazima Chadema waingie, na inapobidi Chadema waongoze. Ikija mwaka ujao madiwani tugawane, wabunge tugawane. Mnasemaje ndugu zangu wa Kabuku? Sasa nikiangalia safu yangu ya viongozi, samahani viongozi wangu msijisikie vibaya, hii kazi ngumu, hamuiwezi peke yenu. Tunahitaji kuimarisha kikosi cha mapambano na mikakati ya nyumba kwa nyumba. Mnasemaje? Maana msikae mkaona kazi hii ni ya hawa. Hii kazi yetu ni kazi ya kujitolea kweli kweli, inahitaji moyo. Kwa hiyo hii kamati, huyu ni kiongozi wa wilaya au wengine, ninyi kata hii ina vijiji vingapi? Kata hii ina vijiji vingapi mzee?
5.
Vitongoji vingapi?
Kwa kweli sijui.
Nani kiongozi anayejua hapa? Nani kiongozi anayejua kata hii na vitongoji vingapi? Ninyi ni viongozi. Peoples. Okay, haina shida. Easy, tulia. Ndio sababu nikasema hawa viongozi wetu wameshatumika sana. Tutaendelea kuwatumia, lakini tuongezee nguvu. Tuwe wengi katika kazi hii, vijana, wamama, wazee. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Hebu niulize hapa nini ambao mnadai mmeelewa. Wangapi mko tayari kuungana na timu hii tuunde kamati moja yenye nguvu ya kuendeleza Chadema hapa Kabuku? Wale walioko tayari wanyoshe kidole, msiogope. Tunataka watu makini wanaokubalika. Okay, wale wote, mama njoo, njoo huku mbele, njoo, njoo huku. Ni kila mama ambao mko tayari njoni, njoo usiogope. Na nyie wote mnaonyesha kidole, hebu sogeni mbele hapa, sogeni. Msiogope, tunataka tuunde timu hapa. Msije mkasema mmeachwa wenyewe. Hebu njooni hapa, asante sana. Kaeni kwanza hapa. Nataka mambo namna hiyo. Watu mjiamini, vijana jeuri, wababa jeuri, watu wanaoaminika. Msilete vibaka lakini wote waliokuja naamini ni watu wema. Hebu pandeni juu wote, pandeni hiyo meza, pandeni vizuri, jipangeni vizuri hapa. Waje wote, hii meza haina shida. Sogea hapa mama, hamna kutia adabu. Wewe usio na wasiwasi, wewe jipange tu. Jipange. Na polisi, naona hao wananchi hapa.
Kaelekeze wengine wajibanebane huko.
Ole wenu waonewe. Jamani, hiki kikosi tumeunda hapa leo ndio kikosi kinaitwa Nguvu Moja Okoa Kabuku. Sawa sawa. Wangapi wanakiunga mkono? Nyoshe mkono juu. Mnaona namna wananchi wanakubali. Joku yuko wapi? Kabaki kule. Okay. Wewe na Mheshimiwa Mkilindi mtara timu hii. Ni hivi. Tunahitaji kukipanga chama Kila kitongoji, kila kijiji, kila kata. Na sio Tanga pekee, tunafanya nchi nzima, lakini mikoa mingine wameshawahi, wameshamaliza. Tanga imechelewa. Ndio sababu mwenyekiti mwenyewe nimeamua kuingia miguu miwili. Sasa hii kamati tunaipa miezi miwili iandikishe wanachama wote wa Chadema wapate kadi za kidijitali kama kadi za benki. Hiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kila kitongoji kiwe na wanachama wasiopungua 30. Mnanielewa jamani? Waliosajiliwa. Wakishafika 30 wanachagua wenyewe viongozi wao kwenye kitongoji. Kama CCM walivyojipanga kule chini, na sisi tunaofuata humo humo mpaka kieleweke. Kwa hiyo kwenye kitongoji wanachagua kiongozi wa vijana, wa kina mama, wa wazee na wa chama. Vitongoji vikienea, uongozi wanakwenda kwenye kijiji, wanakwenda kwenye kata, wanakwenda kwenye wilaya mpaka wanafika taifa. Sasa nyinyi hapa ambao sasa ndio kamati mpya ya kijiji cha Kabuku. Kabuku ni kijiji, ni kata, si ndio? Tuseme ni kata ya Kabuku. Nani miongoni mwenu ambaye mnafikiri kwenye kamati hii mpya au mwenyekiti wa hii kamati ya msukumo?
Juma Mmuya.
Juma Muya ndio nani? Hebu sogea bwana, wananchi wa kuangalia kwanza unafaa. Huyu jamaa mimi simjui, mnamjua nyie. Tunataka mtu ambaye akipita barabarani watu wanamheshimu, akitoa maelekezo watu wanafanya na anafanya kazi. Bwana mkubwa, umepelekezwa wewe. Hebu pelekezeni mwingine. Atulia hapo. Huyu anatosha. Hebu zungumza kidogo tuone kama mwanasiasa mdomo, kama huwezi kusema tujue tukuteme.
Vipo. Unajua kila kitu kinahitaji maelekezo, na ili mradi nimekuja na nimejitoa, na imani nitakutana na walimu wangu watanielewesha, na mimi nitaongea yale ambao ninayoyaona ni kero kama kero nyingine ambayo tulizokuwa tumepitia huko nyuma za uonevu. Kwa hiyo mimi nasema naomba kama wameniamini na mimi nitakutana na wakubwa zangu watanielekeza jinsi gani tufanye na mambo yatasonga mbele. Ya kwangu ndio hayo.
Jamaa anaongea na pozi utafikiri mbunge. Anafaa ama hafai? Jamani, tulikuwa tuna viongozi wetu hapa. Naomba waelewe, mzee wangu, uwe na amani sana. Hii kazi natuma kikosi hiki kikaifanye kwa miezi miwili. Baada ya hapo tutafanya uchaguzi rasmi wa chama. Kama una sifa, kama ana sifa, kama yeyote ana sifa, kama yeyote aliyoko na sifa, wote tutaingia kwenye uongozi. Lakini sasa hivi nimetafuta uongozi wa kikosi kazi hiki kikawasaidie ninyi wenyeji kusukuma jambo hili liende kwa kasi, tuchague viongozi wa kata ya Kabuku. Kata hii lazima tukaingue. Mnasemaje washikaji? Mheshimiwa mwenyekiti, mtakaa na viongozi wa zamani chini ya uongozi wa kaimu mwenyekiti wa jimbo. Mtachagua nani atakuwa katibu wa kamati hii. Mtafanya kazi hiyo na uongozi wa mkoa utawasaidia. Na kanda tutaleta wakufunzi. Tujipange vizuri. Sawa sawa mzee wangu. Sawa sawa ndugu zangu. Kina mama tusaidiane, vijana tusaidiane, wananchi tusaidiane. Tusiwe watu wa kulalamika, tuchukue hatua mkononi kuyabadilisha maisha yetu ya kesho. Mimi nimalizie hapo na waacha hawa wataratibiwe kwa taratibu ambao mtafanya. Mheshimiwa Amani, nataka kuwapa bendera moja, inatosha watu bana. Zingine ziko wapi? Mpe hapa hapa, tukishaondoka utatoa wewe. Apewe bendera. Lete bendera mzee.
Aikamata. Basi tuna imani kwamba hizo bendera nyingine zinakuja, tutawapa. Tunataka mtu akipita barabarani aone Kabuku imebadilika. Wenzenu wa Chama cha Mapinduzi leo hawalali. Yale majamaa ya kijani mboga mboga yale. Yaani sasa hivi anakutana Mbowe kapita kachafua hali ya hewa. Nachoambia msitishwe, mna uwezo. Sawa sawa jamani. Tunataka sauti ya wananchi isikike. Kule pembeni washikaji wangu, ndugu zangu, kaka zangu, maustadhi, mnasemaje? Tunakubaliana tunyoshe mkono juu tafadhali. Hapana, watu wema, si unaona? Kule washikaji vipi huko? Asante mama, unaona bwana, watu wema sana. Tuko pamoja. Huko nyuma vipi washikaji? Tuko wote sio? Mambo tuko mazuri. Askari mnaona wananchi wanataka mabadiliko, msilete noma. Nyie kaeni pembeni, simamieni sheria. Hii ni yake kikatiba. Mkipata shida yote kunguta simu kwa mwenyekiti wa mkoa, kwa mwenyekiti wa kanda, tutashuka kama mwewe kutoa huduma kwa wananchi wetu. Kunja mkono ni wage. Kunja, mniruhusu niende Pangani sasa. Kule nyoa acheni roho mbaya ndugu zangu nyewe washikaji nini bwana maustadhi. Wagosi vipi? Acheni roho mbaya. Kule naomba mikono, naomba mikono nyuma kule, watu wengi sana hawa. Hebu wote tingisha ngumi, tingisha ngumi, tingisha ngumi, tingisha ngumi, tingisha ngumi, tingisha ngumi. Nikisema people unasema power, unarusha juu, usimpige mwenzako ngumi ya kisogoni. Haya, koroga koroga, asekoroga mchawi. Asekoroga mchawi, na ninajua huku Kabuku hakuna mchawi. Peoples! Naam, peoples! Asanteni sana watu wema, jengeni chama chetu, chama chenu. Kilindeni.